Mjusi mwenye kilo 150 agunduliwa eneo la Tendagulu. Watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamesema mabaki ya mjusi huyo ana urefu wa mita 15. Martina Ngulumbi anasimulia zaidi kutoka eneo la Tendagulu, wilaya ya Kilwa, mkoani Lindi.
Mabaki ya mjusi mkubwa yamegundulika katika eneo la Tendagulu, kitongoji cha Namapwia, kijiji cha Miangara, kata Mipingo, wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, ambaye ameishi miaka milioni 150 iliyopita. Mjusi huyo mkubwa amepatikana kwa utafiti ulioongozwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa ya Tanzania na Makumbusho ya Taifa ya Ujerumani.
Manufaa ni mengi. Kiakiolojia kawaida eneo la kusini ni tafiti chache sana zilizofanyika. Zaidi tafiti zimefanyika katika magofu ya Kilwa, Songo Mnara, lakini katika eneo la Lindi Mtwara tuna tafiti chache sana za akiolojia. Na hii ni moja ya hatua ya sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au idara ya akiolojia kuondoa hii sasa haya mapungufu. Tunataka sasa angalau tujue akiolojia ya nchi nzima.
Dr. Agnes Gidna ni mtafiti masalia ya kale kutoka Makumbusho ya Taifa. Anasema licha ya kufanya kazi hiyo kwa muda mfupi, wamebaini vitu vingi katika eneo hili.
Katika utafiti wetu huu tumegundua masalia mengi, pamoja na kwamba tumekaa hapa kwa muda mfupi, na hadi sasa labda tuna tani 2. Tumegundua mifupa ya miguu ambayo iko kamili kabisa. Tumegundua of course mifupa ya migongo, tumegundua mbavu, tumegundua masalia mengi ya jamii hii. Hii inaonyesha dalili nzuri kabisa kwamba eneo hili ni muhimu kwa nchi.
Ni kwamba eneo hili limekuwa maarufu sio kwa Tanzania tu wala sio kwa Lindi, duniani, kutokana na wingi na aina ya masalia ambayo yanapatikana hapa. Kumekuwa na watu wanaulizia sana kuhusu masalia ya mjusi, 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 ambaye ukweli sio mjusi kwa sababu ukubwa wake ni mkubwa kuliko tembo.
Dr. Daniela Schwarz ni mtafiti kutoka Makumbusho ya Taifa ya Berlin nchini Ujerumani. Anasema anafurahi kushirikiana na watafiti wa Tanzania katika kugundua mabaki hayo ambayo ni muhimu kwa serikali ya Tanzania.
And so we are very delighted of the many finds that we have.
Baada ya kugundulika kwa mabaki haya, nini kinafuata?
Kinachofuata ni kazi za kitaalamu za kutambua zaidi, kwa sababu saizi tumepata na tunayatambua na kuyaweka vizuri, lakini kinachofuata ni utaalamu zaidi wa kutambua zaidi nini hasa tumekipata, ambayo tunasema ni analysis. Kwa hiyo mifupa itakuwa kwa wataalamu kwa kufanya analysis zaidi ili watoe taarifa sahihi.
Shaibu Ndemanga ni mkuu wa wilaya ya Lindi.
Sasa sisi kama wilaya tunataka sasa tuunganishe hiyo historia, tuunganishe na matokeo haya ya utafiti ili sasa kulifanya eneo hili liwe la utalii zaidi na la kimafunzo zaidi.
Katika eneo hili pia wamegundua aina 13 za mijusi na utafiti huo ni endelevu. Maritina.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.